Hiari hushinda utumwa. Ukimoa mtu kwa hiari hupati tabu naye. Huwezi kumwambia mnene naanza barabarani. Haya, he, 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 he. Wewe mimi ndo napenda mwanamke mnene. Lakini nenepa mimi nasonga mbele vivyo atakavyokuwa. Maparachichi yameanguka mimi sawa. Sio tena nianze barabarani twende. He, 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 he. Mimi mke wangu mnene nikikumbatia kama nakumbatia mbuyu, mikono haishi. Mimi ndo na enjoy. Guu lake kama la tembo. Mimi nimemuoa hivyo hivyo, lile pendo la wazimu. Pendo la wazimu husikii. Mhubiri sura ya 9 mstari wa 3. Moyoni mwa mwanadamu una wazimu. Kuna wazimu wa maovu, kuna wazimu wa pendo. Husikii, huoni, huambiwi mpaka muoane. Yaani kama mnataka kuona Mungu anateremsha pendo, husikii, huoni, huambiwi. Hata watu waseme nini, husikii. Mimi mke wangu aliniona bonge la toru. Aliniona mfupi kitandani, kumbe mfupi sasa huko. Toka kwani ngoja niona. Kama unataka warefu usingeenda kwa Masai. Yaani pendo la wazimu, utamuona mke wako mguu mwembamba kama mkono kitandani, kumbe ni mguu mwembamba. Lakini kwenye uchumba unaona bonge la guu. Na mtu yoyote akimkejeli unakasirika. Sasa angalia guu liko wapi? Umepagawa na pendo la wazimu. Amen. Ukiwa umemuoa mwenzio kwa hiari, chochote anachofanya hiari hushinda utumwa. Kwa hiari uko tayari kubeba gunia la misumari. Kwa hiari wacheza ngumi wako mimi nilicheza boxing, Simba Boxing Club, jab uppercut left hook. Nilicheza pale. Simba Boxing Club. Unapigwa, unaanguka, unahesabiwa 1 2. Kwa hiari unaanguka, unagonga gloves, unasonga mbele kwa hiari. Amen. Huyo mke uliye naye umemuoa kwa hiari au umelazimishwa? Huyo mume kwa hiari au umelazimishwa? Leo hata kufuatana naye unaona tabu, tangulia utakutana mbele, toka wewe. Umfurahie mwenzio mpaka uzeeni. Hata nikiwa mzee natembea kama nacheza step bado unipende tu. Amen. Unipende tu. Amen. Ndoa ni makubaliano ya hiari. Watu wawili wa jinsi tofauti. Mungu akasema mwanzilishi wa ndoa ni nani? Na kwa nini tunaoana au kuoa? Tunaondoa upweke. Si vema mtu huyu awe peke yake. Kuanzia mwanzo mpaka Ufunuo hakuna mahali Mungu amejikosoa kwenye ndoa. Si vema. Wewe unataka kuishi peke yako, single mother. Mwanamume yupo na mipepo. Unataka kuishi peke yako, si vema mtu huyu awe peke yake. Nitamfanyia msaidizi wa kufanana, nitaishi hapo. Si vema mtu huyu awe peke yake. Tangu mwanzo mpaka Ufunuo, ndoa ni taasisi ya Mungu, sio ya wachungaji. Wachungaji ni kama mashahidi. Amen. Na ndio maana mkitaka kuachana msirudi mahakamani wala wapi. Aliyefungisha ndoa ni Mungu. Nendeni mkamtafute Mungu mmwambie. Amen. Amen. Kwamba sisi tunataka kuachana na shahidi wako mchungaji, mrudi tena madhabahuni. Ndio maana tunavaa pete. Kuna madhehebu hayavai pete, sio mbaya. Pete sio ndoa. Ipo haipo, ndoa bado ipo. Amen. Pete ni kama alama kwamba nakuvaa moyoni badala ya kwenye kidole. Nimekuingiza kwenye moyo wangu. Ukinitoa kwenye moyo, lolote nalosema unachukia. Mtu kama amekutoa moyoni, sema hata neno zuri namna gani, anakasirika. Na kuingiza moyoni, sio kwenye kidole. Amen. Haleluya. Si vema mtu huyu awe msaidizi. Tafsiri yake ni mratibu. Mke ni mratibu wa safari ya maisha ya mipango ya mwanamume. Mume awe na mipango. Amen. Mke aratibu mipango ya safari ya maisha, aratibu muda wa kurudi, aratibu muda wa ibada. Sio saa 3 usiku ndo anapepeta mchele nasinzia kama nimesauliwa kituo cha basi. Aratibu utaratibu wa mazungumzo yetu yawe chumbani, sio sebleni ya ugomvi. Tuwe na nyumba ina utaratibu. Lazima mtengeneze kuratibu mambo yenu. Biblia inaposema enyi wake watiini waume zenu, sio command kama ya kijeshi. Lugha ya asili ya Agano Jipya Kiyunani ile tii, kuna maneno mawili. Hupo taso, tafsiri yake utaratibu maalum. Enyi wake ishini kwa utaratibu maalum mlioweka na waume zenu. Amen. Nyumba kama haina utaratibu hakuna utii. Sawa wapendwa? Haleluya. Nyumba yenye uchungu watoto wanaharibikiwa.
Hata kama hamjaachana, nyumba yenye uchungu, uchungu huwa unaharibu safari ya maisha. Wakorintho wa kwanza sura ya 15 mstari wa 56, uchungu wa mauti ni dhambi. Mahali penye uchungu, ndoa yenye uchungu, kuna vitu vinakufa, maombi hayapo, furaha inakufa. Ndoa ni furaha, sio uvumilivu. Uvumilivu ni jela, segelea. Ndoa ni furaha. Kwa watu wa kipepo pepo kwenye sendofu wanafundisha ukavumilie, toka. Tunda la uvumilivu linakuja kwenye mambo ambayo hayawezekani kutatuliwa. Nimesingiziwa, nimetiwa gerezani, siwezi kutoka. Mungu anashusha tunda la uvumilivu, nisimuache Yesu. Ninaumwa, kila matibabu yamegoma. Mungu anatusha tunda la uvumilivu ili nisiende kwa waganga kienyeji, nisimame kwenye imani ya Waebrania sura ya 10 mstari wa 38 39, wenye haki wangu ataishi kwa imani, mwenye kusitasita roho yangu haina furaha naye. Mstari wa 39, sisi hatupo miongoni mwa hawa wasitao, tupo miongoni wenye imani ya kuokoa roho zetu, sio miili yetu tena. Hatuiangalii miili, acha iwe na kisukari, acha iwe na BP, acha iharibike, tunaangalia mioyo yetu itafika wapi. Amen. Yale mambo yasiyowezekana ndipo Mungu anashusha tunda la uvumilivu. Usinitukane utake nivumilie, unarudi umelewa, nivumilie, toka. Amen. Sisi ni wateule, hatupaswi kutiana kwenye misukosuko ya kuvumilia. No, Petro wa kwanza sura ya 2 mstari wa 9, bali ninyi mzao mteule, taifa takatifu, watu wa miliki ya Mungu, kuhani wa kifalme, mlioitwa kutoka giza, mzitangaze fadhili za Bwana. Mkristo ni mteule. Na ndio maana tunakataa kunywa pombe. Sio kwamba tunaonea wivu wanywa pombe, sisi tuna hela kuliko wao. Sisi ni wateule. Mimi hapa leo nikiteuliwa Hananja waziri mkuu, kila kitu kinabadilika. Amen. Kila kitu kina change saa hiyo hiyo. Mpaka nguo hizi zinabadilishwa saa hiyo hiyo. Barabara nyumbani kwangu inabadilika. Mimi ni mteule. Hutaniona nimelewalewa barabarani. No. Mimi mteule. Amen. Wakristo ni wanadhiri, ni wateule. Bwana asifiwe. Na nikiteuliwa leo kwa waziri mkuu hapa, hata kunisalimia, unisalimie kwa kuchunga, sio unisalimie tu. Tayari wakishasema Hananja waziri mkuu, kuanzia hapa. Hata kama umenizoea shemeji yako, usipeleke kikono chako. Shikamoo shemeji, bodyguard anakutia teke tu. Shemeji home, huyu ni mteule. Amen. Mimi ni mteule mpendwa. Haleluya.